Bwana asifiwe. Vita ya kulianza jambo au vita ya mwanzo wa jambo. Haleluya. Vita ya kuanza jambo. Unapoanza jambo, vita ambayo huwa inainuka katika kulianza jambo. Bwana asifiwe. Tunajua ni mambo mengi ambayo watu wanatamani kuyafanya. Haleluya. Wengine destiny zao wanatamani wafanye business, wafanye biashara. Wengine wanatamani kuwa wanasiasa. Amen. Wengine wanatamani kuwa watu wa kuimba, wengine ni wahubiri kama sisi. Bwana asifiwe. Lakini kama kuna kitu ambacho kila mtu anatakiwa kukijua katika jambo lolote ambalo alifanya, anatakiwa kujua ya kwamba iko vita katika kulianza jambo. Hakuna jambo ambalo utalianza kawaida kawaida. Bwana asifiwe. Na ukiona jambo unalianza kikawaida kawaida, basi halina faida. Bwana asifiwe. Lakini yale mambo ambayo ndani yake yamebeba vitu vya kuvusha watu wengi, yale mambo ambayo ndani yake yamebeba kusudi la ukombozi wa watu wengi, huwa yanapigwa vita kuliko kawaida, hasa yanapoanza kuchipuka. Bwana asifiwe. Pale ambapo hilo jambo linaanza kutokea, vita yake huwa inakuwa ni kubwa. Kwa sababu gani? Ili jambo kama halitawaiwa katika mwanzo wake, basi matokeo ya shetani atataabika sana na lazima ataitika abe. Sasa shetani akijua, automatiki anaenda kushughulika na mwanzo wa jambo na msingi wa jambo. Na ili shetani aangushe kitu, kitu cha kwanza anatazama msingi wa kitu. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Biblia inasema, Zaburi ya 11 mstari wa 3, kama msingi au misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana asifiwe. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake pale ambapo utatokea wakati ambao msingi wa jambo umeharibika au msingi wa kitu fulani ushaharibika, je, yule mtu ambaye ana haki au yule mtu ambaye ameokoka au yule mtu ambaye anamjua Yesu Kristo atafanya nini ikiwa misingi imeharibika? Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua hata katika hali ya kawaida unaposhughulika na jambo lolote, kitu cha kwanza huwa tunaenda kwenye source ya kitu, tunaenda kwenye chanzo cha kitu.